Zamira, umesikia sasa maneno ya mtu mzima. Amina, nimeona mbali. Amina, nimeona jua kabla yako. Nilikuambia kwamba huyu Lorenzo sio mtu mzuri, lakini uliniambia nini? Ulifikiria wewe hata mara mbili kwamba huyo Lorenzo anaweza akakufanya kitu cha namna hii? Angalia sasa alivyokupausha. Yaani umekaa pale umepigwa na upepo, umepigwa na kimbunga. Yaani umepigwa na kimbunga. Nikataka nipite lile geti la nyuma niondoke niende nyumbani, nikasema hapana. Na unaweza hata ukajinyonga pale katika geti. Nikasema ngoja kwanza nije nikuokoe, kwa sababu unaonekana umekata matumaini yote, hakuna hata moja. Wewe wacha kushindana na watu, uishi maisha yako wewe. Kama angekuwa ni mpenzi kweli, si angekuwa amekufuata? Ina maana kwani ajui muda ambao tunatoka hapa kazini? Si anajua muda ambao tunatoka hapa kazini, na kila siku huwaga unasema umemwambia, ehe, leo ni siku ya ngapi? Ni siku ya pili. Lakini amekufanya nini? Amekuacha hapo unatoa macho. Alafu nimegundua wewe Amina unaweza ukawa ndo wewe ambaye unanifanyia mimi mambo yote haya mpaka huyu mchumba wangu Lorenzo ajaje. Manake Amina tokea nimekuambia, yani naona kama umenipiga zaiko langa langa. Yaani huyo mchumba utasema ametimua vumbi. Amina umefanya nini? Amina uwaga unaenda kwa waganga. Amina, una mambo ya kishirikina wewe. Kwa sababu iweje nimekuambia wewe na Lorenzo akaondoka? Amina, unafikiri mimi sijui? Na wajua mama kama nyinyi mnatakaga hata vijana wadogo wadogo ili muweze kuwalea. Na pesa yenyewe ya kuwalea hata hauna Amina. Amina, umeninyang'anya mume wangu yani hivi hivi na yani naona Zamira nimebaki macho dubwi na tumbua tumbua tu macho hata sielewi ni wapi pa kuelekea. Amina, ulichonifanyia sio kitu kizuri kabisa. Unajua Amina, mimi nakupenda na nakuona kama rafiki yangu ambaye pekee ambaye naweza nikakwambia kitu chochote. Lakini sasa hivi umenifanya nini? Umenivua nguo, umenivua nguo. Yaani sijui nijifiche wapi. Nilivyotamba na huyu Lorenzo. Huyu Lorenzo yani nikimkamata atanitambua. Wewe ukuta hata umeokota msukule huko. Yaani umeokota msukule unasema sasa ni mchumba wako. Huyo mchumba gani ambaye umekutana naye mara moja tu una haja hujai kukutana naye tena alafu unasema mchumba? Wewe tatizo lako yani wewe unamiliki mawigi na akili umeacha kwenye mawigi. Yaani ukivua wigi na akili umeacha huko huko. Tatizo hutumia akili. Umesikia wewe Zamira? Wewe haiwezekani yani mtu umekutana naye tayari mmeshakuwa na wachumba na wakati huo huo. Umesikia wewe? Watu wanaanza, uchumba unaanza unatoka mbali. Uchumba unakuja, yani uko njiani unatembea unakuja mpaka unakukuta. Yani wewe umefika, umenyosha na miguu, ukaweka na kila kitu juu, ukasema sasa umepata mchumba. Huyo ni mchumba alikuwepo? Ama ni chumba ulikuwa umepata, ukajua kama ni mchumba. Sikiliza nikwambia Amina, yani ilikuwa imebaki kidogo tu, yani niwe pedeje. Yani Amina, nilikuwa imebaki kidogo nianze kutamba kule ofisini. Nakwambia na ile kazi, hey, ningemfanya yule mtu mfupi adeki. Amina nakwambia ungefurahi hiyo show ambayo ningepiga. Yule mtu mfupi ningempeleka mputa mputa mpaka angekoma. Sio kwa kikazi hichi ambacho ananinyanyasa nacho. Leo anifanyie ishe hii kazi ya kudeki choo, kesho anifanyie adhabu gani hizi? Hizi ni adhabu za kumpa mtu mzima kweli? Yani Amina nakwambia yule mtu mfupi, yani nimemwekea kitu hapa rohoni. Siku moja akija kilogwa tu nikapata huyo tajiri, yani atanijua. Yani ningekuwa mimi ndo niko kwenye nafasi ya Andrea. Andrea pale alipo ambapo alinichukulia bwanangu. Yani hapa pia Andrea ananichanganya, ananiuzi, ananikasirisha kabisa. Yani nikifika hapa nikiwaza kuhusiana na Andrea, nikiangalia jinsi alivyoninyang'anya ule mume wangu, yani napata kichana changanyikiwa kabisa. Yani ningekuwa ndo pale kama alivyo Andrea sasa hivi. Yani huyu mtu mfupi ungekuta nishamnyea. Yani nimekunya vifungu vifungu viturbo viturbo mpaka akome. Ndio maana hata upate na hivyo vitu vyenyewe, kwa sababu hauna hata akili. Yani hautumii akili kabisa. Mimi nimeshakwambia kwanza, nimegairi hata tukiwa tunatoka usio unatoka na mimi. Wewe unaongoza unaenda njiani mwenyewe. Yani unakuwa unanifuata alafu unaongea vitu vya ajabu ajabu. Unapokuwa na mimi nataka ni uwe ni mtu ambaye mwenye akili timamu. Kama uko kichwani hamna akili, bora uwe unabaki huko. So unanifuata fuata unanifuata fuata nini? Najuta hata nimekuonea huruma ya kazi gani? Ningekuacha pale upigwe na vumbi na lile jua, yani ungenuka leo kama mbuzi ambaye amechomwa. Yaani Chantel, huwezi amini, si nimemweka mtu amfuatilie shangazi. Asiniambie kwamba shangazi alikuwa amesimama na Amina nini? Sijamuuliza Amina ni kitu gani ambacho shangazi ambacho alikuwa anamuuliza, nilimpatia nafasi ili aweze kuniambia mwenyewe. Lakini Jumatatu nataka nimuulize Amina ni kitu gani ambacho shangazi alikuwa anamwambia. La sivyo najua mahali pa kumbinya Amina mpaka nieleze ukweli. Kwa sababu huyu shangazi mimi simuelewi jamani, lengo lake ni nini. Alafu leo nasikia amekuja ofisini, Marco kaniambia. Wakakutana na Marco, wakavagaana, sijui wameambiana kitu gani. Maana yule shangazi yani uko kama mchawi mshirikina kabisa yani. He? Huyo shangazi yako sasa kiboko mpaka Amina. He? Lakini mimi ninavyomjua Amina, Amina yeye anapenda kufanya matukio mwenyewe. Sidhani kama anapenda kushurutishwa. Kwa hiyo sidhani kama Amina atakubaliana naye. Amina sio mtu wa hivyo. Ninavyomjua yule, yeye anapenda vitu vinavyomnufaisha yeye. Sasa sijui watakuwa wamezungumza nini, na si unajua ni binadamu, huwezi kujua. Lakini sikiliza nikwambie, naenda naye taratibu.
Amina atakwambia tu, hana kifua chenyewe hakigandishi kile, lazima ataropoka. Kwa sababu ukimkata makofi mawili matatu, yani akichangamka vizuri, anasema mbona Amina. Chantel unafikiri hata anampiga? Wala kumpiga hata simpigi, kwa sababu hata Amina sio kosa lake. Sema tu ninachoogopa Amina sija kaniwekea dawa. Manake Amina anapenda mambo ya dawa. Sijui yani sijui itakuwaje. Alafu Amina kumbuka ndo ambaye anatupikia chai pale ofisini, asije akaja na mambo yake, akaja akaniwekea vitu vitu, alafu ikaja ikawa ndo habari nyingine. Mimi sitaki kuwa zezeta kama alivyomfanya Dorian. Manake alimtesa Dorian sana. Lakini mimi anitese, kwani mimi mwanaume au mimi mme wake? Haiwezekani. Na kweli Amina alimnyanyasa kakaangu, yaani alimgeuza zezeta kabisa. Kakaangu akaanza kuvaa mawigi na magauni. Sara nilivyomkuta kakaangu yani amevaa mawigi na magauni. Nilikaribia, yani nilitaka nianguke. Lakini sasa nitafanyaje? Ikabidi nipige moyo konde, niwe na moyo wa kiume, moyo wa kijemedari. Nikafanyaje sasa? Ndo chanzo cha kwanza kumuokoa Dorian. Manake kakaangu ningempoteza. Hao wanawake wengine jamani, hao wanaotumia madawa, madawa sio mazuri. Kwa nini usimpende tu mtu kama mmeshindwana basi ukaenda na shughuli zako eh? Hamna haja haya kupelekana pelekana hivi na madawa jamani. Na sasa hivi nakwambia akiwa analeta chai pale ofisini nitakuwa namwambia kwanza onja, ili kama ameweka chochote kile kimwanzie yeye, alafu nitakaa kidogo nimwangalie, kwa sababu sasa hivi jamani, au unaweka kamera kila mahali, nasambaza kamera Joseph Enterprise. Yaani namwangalia kwanza, alafu ndo natumia hicho kitu ambacho ameniletea, na namweka mtu kati, namweka na babangu pale na kakangu, alafu namueleza Amina, kikinipata kitu chochote ndo wewe utakuwa umenisababishia matatizo, kwa sababu Amina naye haeleweki eleweki, akawi kubadilika yule. Sidhani anaweza wewe asikuwekee madawa. Sasa akuwekee madawa wa kazi gani wakati wewe na yeye hauna manufaa yake? Yawezekana huyu Amina labda aje agundue kwamba wewe unatoka na kaka Dorian. Akijua tu unatoka na kaka Dorian yuyu, yani inabidi wa kumdhibiti haraka ili ashindwe kufanya chochote kile, kwa sababu Amina ninavyomjua, anavyomtaka Dorian, yani hata sasa hivi tukisema sasa arudi pale nyumbani, yani atakimbia kwa hizo shida ambazo ameshapitia, atakimbia kidogo avunjike mguu. Amina huyu hey. Nasikia anamsumbua sana kaka Dorian. Kaka Dorian aliniambia, nikamwambia achane naye tena, akae mbali naye, kwa sababu sasa hivi akimpiga dawa, hiyo dawa itakuwa ni yani ni ya mwanzo na mwisho, kwa sababu Amina sasa hivi alivyochoka. Hey, Amina sasa hivi sio Amina yule wa zamani, jeuri yote imemwisha. Amina.
Mr. Lee, unaona sasa babe, nilikuambia kwamba huyu mshirikina mchawi usimtongoze. Hebu angalia namna ambavyo anazungumza katika television. Hebu angalia jinsi ambavyo kwenye television wanamsifia, eh? Halafu angalia kampuni yetu sisi. Kivukoni inaanguka, eh? Kivukoni yani inapururuka siku hadi siku. Wateja wote wamekimbia. Sasa tunafanya nini? Mr. Lee, haujaja na solution ambayo inaweza ikatusaidia sisi kuweza kuiokoa hii kampuni, kwa sababu yani naona tukienda nyumbani na hakuna jambo ambalo tunaweza tukafanya.
Yaani mimi tayari nimeshachanganyikiwa baby, yaani hata sijui nifanyeje. Yaani hapa kitu nilichobakiwa nacho ni penzi lako tu, na lenyewe likiondoka nahisi naweza nikafa. Unajua, yaani najaribu hata nitafute mbinu gani, sioni mbinu ya kuweza kuinyanyua hii kampuni. Sijui ni wapi ambapo nimekosea. Natamani ningeweza kujua ni wapi ambapo nimekosea, nikarekebisha makosa. Nimejaribu kwenda hata kwa hawa wawekezaji mmoja mmoja, lakini majibu wanayonipa ni kwamba yani inaonekana dhahiri kwamba hawanihitaji. Sasa sijui tutafanya nini, lakini mi naamini kwamba we unaweza ukafanya kitu chochote iwapo hii kampuni ikiisha kabisa na kuanguka.
Babe, mwanaume kazi yake ni kumtunza mwanamke. Sasa unategemea mi nitafanya nini? Eh? Nitapata wapi kazi? Familia yangu nitailisha vipi? Babe, inabidi ufight, tusiache hii kampuni iweze kuanguka. Hebu twende hata tukaombe au wawekezaji, tuwadanganye hata tutawafanyia kwa bei ya hasara ili waweze kurejea. Tumkomeshe tu na huyu Chantel, kwa sababu Chantel anajidai, anajiona kama yani amekuwa yani yeye ndo kinara wa kila kitu.
Sasa baby, unataka tuende kwa hao wawekezaji hata tuwaahidi kwamba tutawapeleka kwa bei ya hasara. Kwa pesa gani ambayo tuko nayo sasa hivi? Kivukoni haina pesa, Kivukoni Enterprise ndio imekufa. Yaani wewe kama kuna sehemu ambapo unaweza ukauza nyanya, ni bora ukawahi kisehemu haraka haraka ukafungua genge la nyanya, kwa sababu mimi Mr. Lee sina pesa hata kidogo, na hapa nafikiria nianze kurudi kwa nyumbani kwa mama yangu hata niweze kula tu.
Yaani babe, unakata tamaa kweli namna hiyo? Unakata tamaa yani hivyo kabisa? Yaani unaniambia hivyo? Unajua ni namna gani ambavyo nasononeka katika moyo wangu. Mimi nilikuwa najua napata mambo mazuri, nilikuwa najua kabisa kwamba ni mama mwenye kampuni. Nilikuwa nasubiri uweze kuninunulia gari yangu na nyumba yangu niweze kuwa yani na vitu vyangu na miliki. Alafu sasa hivi unaniambia kwamba hauna pesa, nikawai genge la nyanya. Kweli Lee, unanipenda kweli Lee? Do you still love me? Katika moyo wako kweli Erica yupo katika moyo wako? We unaweza ukakubali kweli na urembo huu ambao niko nao nikauze nyanya? Lee, acha utani. Hebu niambie kama kuna pesa bank tukachukue tuweze kuendeleza hii kampuni.
Erica, nadhani haunielewi. Yaani nikikwambia hapa nimebaki na penzi lako, namaanisha ni penzi lako. Mr. Lee, sijawahi kukata tamaa namna hii, lakini najua baby, niko na wewe, hakuna kitu ambacho kitatupiga kikatuangusha. Hata kama tukiuza nyanya tuko wawili, kwani shida iko wapi? Si nyanya zetu? Eh, baby. Ei, wacha nijaribu kujinoa ili nikitoka hapa nikawashe moto, na lazima niwashe moto, lazima wanijue, lazima wafahamu kutofautisha kati ya Collins the master of the master of the music na kati ya hao wengine ni nani, eh? Yaani ule binti anakuja hapa ananipotezea muda, ungekuta hata nimeshapita voko mbili tatu. Mtu anakuja unafikiri kuna kitu kiko ndani yake anataka kuimba, kuna talanta ambayo yuko nayo, kumbe ana talanta ya ukichaa. Nimekaa hapa yani namruhusu aimbe, anakuja kuimba mbuzi na makondoo, mbuzi na makondoo huku studio. Yani sijawahi kukasirika kama nilivyokasirika, eh? Ananipotezea my time. Wacha nijaribu kujinoa. Malaika, nakupenda malaika, malaika, nakupenda malaika. Pesa yasumbua moyo wangu, ningekuwa kijana mwenzio, ningekuoa malaika. Nashindwa na mali sina, aye, ningekuoa malaika. Nashindwa na mali sina, aye, ningekuoa malaika. Pesa yasumbua roho yangu. Wawa! Good.